Yesu Kristo ni nani unavyokupa mamlaka kumiliki na kutawala. Na tumekuwa tunaenda na kitabu kile cha Mathayo 16 mstari ule wa 13 hadi 19. Mathayo 16 mstari wa 13 hadi wa 19. Na nitasoma na tutaangalia siku ya leo pointi ambayo Mungu anataka tembe nayo. Mathayo 16 mstari ule wa 13 mpaka 19. Neno lasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni kuwa ni nani? Wakasema, wengi hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Na nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na natamani tuendelee pale tulipoishia last week. Hili somo liko kwenye YouTube, unaweza ukaliangalia. Ninachotamani ni tusogee ili tumalize. Wiki iliyopita tulijifunza, nilikwambia kwamba Yesu alipokuwa anauliza wanafunzi wake alitaka aelewe kama wanajua yeye ni nani. Na katika wanafunzi wake 12, mmoja ambaye ni Petro ndio aliweza kusema Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, ni Kristo. Na Yesu akamwambia, wewe si kwa akili zako wala si kwa nguvu zako, bali ni Mungu aliyekufunulia. Kipindi kilichopita nilikwambia kwamba huwezi kumjua Yesu kwa kutumia akili zako wala nguvu zako. Lakini last time, kipindi cha mwisho kabisa, nikasema kwamba pale unapopata ufunuo Yesu ni nani, kama ambavyo Petro alipata ufunuo Yesu ni nani, Yesu au Mungu anaanza kukuweka kwenye nafasi aliyokusudia kwenye maisha yako. Anakufunulia wewe ni nani, kama ambavyo wewe umemwona yeye ni nani kwako, na yeye anakufunulia wewe ni nani, afu anakuposition kwenye nafasi. Ndio maana akamwambia Petro ya kwamba, anasema ya kwamba juu yako nitalijenga kanisa. Tulijifunza kwa wingi last time. Leo natamani tuangalie ya kwamba, tuangalie baadhi ya mistari ambayo hatukuisoma last week. Tulisema kwamba unapopata ufunuo Yesu ni nani, huwa anakuweka kwenye position. Na leo natamani tusome kitabu cha Matendo mlango ule wa 4 mstari wa 9 mstari wa kwanza, Matendo mlango wa 9 mstari wa kwanza hadi wa 22. Na hapa tunaendelea na ile kwamba unapopata ufunuo kwamba Yesu ni nani kwenye maisha yako, Mungu anaanza kukutumia au anakuposition kwenye nafasi. Tutaangalia leo habari ya Mtume Paulo kwenye Matendo mlango ule wa 9. Matendo mlango ule wa 9 mstari wa kwanza hadi wa 22. Neno linasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta Dameski. Akawa siku tatu haoni hali wala hanywi. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania, akaingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyoyatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi atakampasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na wote waliosikia wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewaharibu waliolitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo ili awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyo ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watu. Natamani tuone habari ya huyu mtu ndugu anaitwa Sauli ambaye baadaye alikuja kutumia jina la Mtume Paulo. Nimesema pindi unapopata ufunuo ya kwamba Yesu ni nani, anapojifunua kwako kwa upya, Mungu anaanza kukutumia katika nafasi aliyokusudia. Na anapoanza kukutumia ni lazima kuna vitu au kuna prosesi ambazo utapitia. Sauli alikuwa ni Farisayo ambaye alikuwa amesomea dini amesoma mambo ya Torati na alikuwa ameyashikilia sana na alikulia kanisani, lakini alikuwa anatumiwa na shetani. Roho ya udini ilikuwa inafanya kazi ndani ya Sauli, na ndio maana watu waliokuwa wameokoka, watu waliokuwa wanamfuata Yesu alikuwa anawaua, na alikuwa anatafuta vibali, anaenda kuwaua. Na utashangaa hata katika wakati Stefano anauawa, Sauli ndo alikuwa ana engineer hiyo process ya kumua Stefano. Na neno linatuambia akiwa anaendelea na mishemishe zake za kuua, ameshachukua na ruhusa, alikuwa anaenda kuomba ruhusa kwa kuhani mkuu. Amechukua anaenda Dameski ili kwenda kuwafuatilia wanafunzi wa Yesu wote wanaojiita wao ni wafuasi wa Yesu. Anaenda, alikutana na Yesu. Nataka tuangalie hapo, alikutana na Yesu. Alipokutana na Yesu kwenye ile njia ya Dameski, neno linasema ya kwamba Yesu akamwambia Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Alafu neno linasema ghafla akawa, alipoanguka pale, aliposimama akawa haoni tena. Oh, nataka upate ufunuo. Kuna maisha tunaishi hatujapata ufunuo Yesu ni nani. Nayo maisha yamegubikwa na giza nene, yamegubikwa na giza nene. Tunaenda kwa kupapasa papasa. Sauli alikuwa anafikiri anamjua Yesu, alikuwa hamjui Yesu. Na neno linatuambia akawa kipofu. Alipokuwa kipofu, wale waliokuwa naye wakamkokota, wakampeleka kwenye nyumba, wakamwacha. Afu neno linasema siku tatu alikuwa hali hanywi. Yesu anapojifunua kwako, mtu wa Mungu, kwa upya, huwa kuna vitu vinaachiliwa ndani yako. Ghafla utaanza kujiona huelewi chochote, humwelewi, yani unajigundua wewe ni mjinga, ulikuwa humjui Mungu. Kama ambavyo Petro tulisoma ile Luka 5 last week, anamwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mtu mchafu. Sauli yeye alipigwa upofu na kuonyesha kwamba ulikuwa unadili kwenye sheria ya Torati, ulikuwa unajifunza masuala ya Mafarisayo, lakini nataka nikwambie unijui mimi. Oh, nataka nikwambie hii Biblia nikwambia pasipo ufunuo huijui. Badala ya kuimplement neno la Bwana utaimplement roho ya dini. Sisi kwenye dhehebu letu hatufanyagi hivi, sisi hatuombagi hivi, sisi hatutoagi sadaka hivi, sisi roho ya dini ndicho alichokuwa anatumikia Sauli. Alafu alipopigwa upofu, Mungu anataka kumwambia ona, hujui chochote, hujanijua bado. Raka shanda rabakoria. Alipokuwa pale kwenye ile nyumba kwa siku tatu, neno anasema alikuwa hali hanywi. Oh, Yesu anapotaka kujifunua kwako kwa upya, huwa anaachilia kiu ya ajabu ya maombi. Kuna watu saizi ukipita popote unatamani kuomba, kila siku unatamani kufunga, kila siku unatamani. Ni new season inaachiliwa kwako. Kuna ufunuo mpya Yesu anataka ajifunue kwako kwa upya. Ndio maana kila saa anakubana kwenye engo ya maombi, kila saa anakuvuta uwe mtu wa kuomba, anakuvuta uende kanisani, anakuvuta usikilize, umsikilize leo Mwalimu Lydia, umsikilize sijui mtumishi nani, anakuvuta, anakuvuta. Kwa sababu gani? Ni saa ya kujiliwa kwako. Kuna another dimension ya revelation ya Yesu Kristo au ufunuo wa Yesu Kristo ambao unatakiwa uachiliwe kwako. Kwa hiyo Mungu anahakikisha amekubana. Sauli alibanwa siku tatu, hali wala hanywi na haongei na mtu yoyote, anaongea tu na mambo yale ya rohoni. Rika bashanda rabakoria. Kuna mtu anajiuliza, mbona siku hizi nina hamu ya kuomba sana? Kuna ufunuo Yesu anataka kuachilia. Kuna majira mapya yako mbele yako ambayo Mungu anataka ayafungue. Kama ambavyo kwa Sauli ilikuwa ni majira mapya akafungiwa pale. Usishangae sasa hivi utakuwa na isolation, utatengwa au utajitenga. Kuna saa ulizoea lazima uende kwenye vikundi fulani vya maombi, lazima ukutane na wapendwa fulani. Ghafla unashangaa ule mzigo umeondolewa, unataka kuwa alone, unataka kuwa tu ni uko mwenyewe.
Sauli alitengwa, alikuwa na kundi la watu ambao walikuwa wanamsupport kwenda kuua, lakini walipomweka pale kwenye chumba wakamtenga. Alikuwa anatengwa ili akutane na ufunuo mpya wa Kristo. Alikuwa anatengwa ili Yesu amjilie. Karabashakarabakoria. Kuna watu Yesu anawajilia sasa hivi kwa ajili ya season mpya ambayo iko mbele yenu, kwa ajili ya majira mapya yaliyoko mbele yenu. Lakini umekuwa unashangaa namna ambavyo umebadilishiwa ratiba, umebadilishiwa tabia zako. God is under control. Mungu yuko kazini, anakutengeneza, anakutengeneza, anakutengeneza. Alimwambia Petro, si damu na nyama vilivyokufunulia haya, ni mwana wa Mungu, ni Mungu aliye hai. Na wewe si kwa uwezo wala si kwa nguvu, hutaenenda kikawaida tena. Neno linasema katika kipindi hicho cha siku tatu akiwa pale, Anania ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu tayari akasemeshwa, akaambiwa nenda kamwekee mikono Sauli, kamwambie yampasayo kutenda. Alafu Anania akasema nitaendaje na wakati huyu mtu ndio yule anayeua? Rama shanda raba koria maseke. Ninaongea na watu ambao kuna tabia ulikuwa nayo, kuna mambo ulikuwa unafanya ambayo mambo umekutana na Yesu umeachana nayo, lakini wanaotakiwa kukusaidia bado wanakuona wewe katika picha ya jana. Sikia mtu wa Mungu, hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninaomba ukanipe kibali mbele ya walimu wangu, mbele ya Destiny Helpers wanaotakiwa kunisaidia, wanaotakiwa kunivusha, wasinione katika sura ya jana, waanze kuniona katika sura ya leo. Rikaba shanda rabakoria. Katika process ya kuwekwa kwenye assignment, uwe na uhakika kuna watu wanatakiwa waje wakushike mkono, kuna watu wanatakiwa kutie mafuta, kuna watu wanatakiwa kufundishe kuomba, kuna watu wanatakiwa kufundishe kusoma neno, kuna watu wanatakiwa kufundishe namna ya kupita. Acha macho yako asubuhi ya leo yafunguliwe, lakini acha macho yao hao watu wanaotakiwa kukusaidia yafunguliwe, yaone kile ulichokibeba, yasiangalie your past experience. Raka shanda raba koria mando robosika. Sijui naongea na nani asubuhi ya leo, lakini nataka nikwambie Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye anatubadilisha kwa namna ya ajabu. Na mimi nataka niwaambie watu, usimtazame mtu kwa sura ya jana. Hujui usiku kama alikutana na Mungu wake. Usimtazame mtu kwa sura ya jana kama ambavyo Anania alimtazama Sauli kwa sura ya jana. Rabu shanda rabakori. Unapokutana na ufunuo, Mungu anakuposition. Alimwambia Petro, kuanzia sasa hutavua samaki, utavua watu. Anamwambia Sauli, kuanzia sasa hutaua watu wangu, utawatengeneza wawe watu wangu. Kanisa la Bwana sikia, tumekuwa tunawaangalia watu kwa sura za ajabu. Huyo hapa ni mpendwa lakini ameanguka. Huwezi jua kama alitengeneza na Mungu wake jana usiku. Huwezi jua kama alitengeneza na Mungu wake akiwa barabarani. Hebu natamani kila mtu katikati ya mwili wa Kristo jifunze kuwatazama watu katika mrengo ule ambao Mungu anawatazama. Oh, Mungu ameshawabadilisha, amewaposition kwenye ile assignment aliyowawekea. Lakini wewe unaitakiwa kumsaidia ndio unaimtenga. Wewe unaitakiwa kumsaidia ndio unaimsema. Wewe unaitakiwa kumsaidia ndio unaimweka mbali, unasema huyu ni agent. Sikia neno la Bwana. Wewe mwenye nguvu ya Kristo, hakuna agent anayeweza kukuangamiza, hakuna mganga wala mchawi anaweza kukuangamiza. Simama, fanya kazi ya Bwana, acha kuwatenga watu. Hata Yesu alipokuja hapa duniani alienda kukaa na Mafarisayo, alikaa na watoza ushuru, mpaka wale watoza ushuru wakawa wanasemwa vibaya. Mafarisayo wanasema mbona anakaa na wenye dhambi? Mbona anakubali amiminiwe mafuta kwenye miguu yake na makahaba? Sikia, hatukuitwa kuwahubiria ambao tayari wameshaokoka. Tumeitwa kuwahubiria ambao hawajaokoka. Tumeitwa kuwatengeneza ambao bado hawajamwona Kristo. Tumeitwa kuachilia mwanga mahali penye giza. Raka shanda rabakoria. Acha kuangalia watu kama Anania alivyomwangalia Sauli na kusema huyu ndiye yule aliyetuua. Anaweza kuwa ndio jana aliua, lakini leo Mungu ameshamposition kwenye nafasi kutokana na ufunuo ambao amekutana nao juu ya Yesu. Rikabo shaka rabakoria. Tukienda mbinguni tutashangaa vitu vingi sana sana sana. Paulo anasema vita vinatoka wapi? Ni Paulo au Yakobo? Anasema vita vinatoka wapi? Nafikiri ni Yakobo. Vita vinatoka wapi? Anasema mnaomba hata hamjibii kwa sababu mwaomba vibaya. Unakuta katikati ya mwili wa Kristo watu hawana ufunuo wa kimungu, hatuna ufunuo Yesu ni nani. Kwa hiyo tumekaa kusemana semana, tumekaa kuoneana wivu, tumekaa kutengana tengana. Nani alikuambia kwamba Yesu anataka hayo mambo? Yesu hataki hayo mambo. Rika basakata. Yesu hataki hivyo vitu. Yesu anataka tuinue. Anasema kwamba katika nyumba, katika mwili wa Kristo kuna vyombo vingi. Kuna vya udongo, kuna vya dhahabu, kuna vya almasi, kuna vya chuma. Hivyo vyombo Vyote vinatakiwa viwe handled with care. Lazima tuchukuliane. Mimi nikiona mtu ambaye anafika mahali ni ameokoka, anamwamini Kristo, lakini bado ana tabia za mwilini, bado anakusengenya, bado anakuwatenga watu, bado anakunyosha mikono, ninasema huyo bado hajakutana na ufunuo wa Kristo. Nataka nikwambie, ukikutana na ufunuo wa Kristo, kila mtu utamchukulia kwa thamani ambayo Mungu anamwona nayo. Kila mtu, hata yule ambaye unamwona hafai, utamchukulia kwa thamani ambayo Mungu anamwona nayo. Hatujakutana na ufunuo wa Kristo. Sauli ambaye Anania alikuwa anaogopa hata kwenda kumwekea mikono. Neno linasema Mungu alipomwambia kile ni chombo changu kiteule, Anania akaenda. Ni mara ngapi unasikia sauti ya Mungu kwa habari ya watu fulani fulani ambao yamkini jamii nzima imewakatia tamaa? Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa kwenye kikundi cha maombi, kaipo kaka mmoja alikuwa anapitia changamoto nyingi, niwa namuita ni rafiki yangu. Akija kwenye kikundi cha maombi ameokoka ndio, lakini kuna vitu ambavyo bado alikuwa anapitia, lakini anatamani kumtumikia Mungu. Akija kwenye kundi la maombi, kuanzia viongozi wanamkataa yule kaka, wanamkataa. Alafu yule kaka nikawa naye karibu, nikawa namsikiliza, nikiangalia the way anavyoongea na mimi, actually kuna vitu anatakiwa asaidiwe, aombewe, ashauriwe, afundishwe, aonywe. Sasa wakawa wananifuata baadhi ya wapendwa, unatembea na fulani, hey, kuwa makini, kuwa makini. Nataka nikwambie yule kaka ni mtumishi wa Mungu. Ni mara ngapi tumewazuia watu kumwona Kristo sababu ya mapokeo, kwa sababu ya kukosa ufunuo wa Kristo, kwamba wale watu wamebeba ni nini. Hatujapata ufunuo Yesu anataka nini, hatujapata ufunuo kumjua Yesu ni wa aina gani. Ndio maana vita, ndio maana masengenyo, ndio maana kuwabagua watu, ndio maana kuwatenga watu. Kuna mtu anasema tuliambiwa tokeni msichangamane nao. Lakini nataka nikwambie litafsiri hilo neno kwa hekima ya kimungu. Kuna tofauti ya kukaa na watu na kuchangamana au kuambatana nao. Yesu alikaa na wenye dhambi lakini hakuambatana nao. Unasema Lydia, unasema nini? Kitabu cha Mwanzo kinasema basi mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mke wake. Hakusema atafuatana. Kwa leo mimi naweza nikafuatana na mvuta bangi lakini nisiambatane naye. Ya kwamba ninafuatana naye ili kumbadilisha awe wa Kristo, lakini sichangamani naye. Nafsi yangu na mwili wangu, yani roho yangu haiko mbali. Unajua kuambatana, una rafiki, unamwambia kila kitu cha ndani, umezoeana naye kila kitu, yeye ni sehemu ya maisha yako. Sasa watu wanachanganya hilo, tokeni mkatengwe, mkakae mbali nao, wanajitenga, hata hawawezi kuwahubiria watu kwa sababu wamelitafsiri neno vibaya. Hatutakiwi kuambatana na wenye dhambi, lakini tunatakiwa kuwafuata au kufuatana nao huko aliko, ili tuwahubiri au matendo yetu ya uhubiri Kristo ambaye tumembeba, Kristo apate kujifunua akawa position kwenye nafasi ambayo Mungu aliwakusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Neno linasema Anania akaambiwa nenda kamwekee mikono, akajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hiki ni chombo changu kiteule, kitaketisha jina langu katikati ya mataifa na Israeli. Sikia, Paulo ambaye alikuwa ni muuaji ndio huyo ambaye anaitwa Mtume Paulo, ndio huyo aliyehubiri kwa kazi kubwa ambayo hatujawahi kuona, ndio huyo aliandika nyaraka nyingi kuliko kina Petro, kuliko kina nani waliokuwa wamekaa na Yesu kwa miaka mitatu. Ndio huyo ambaye ufunuo wake tunatembea nao kwa namna ya ajabu. Rika Sanda Rabakoria. Sikia mtu wa Mungu, ufunuo wa Kristo ni nani kwako? Kila siku utakupandisha level nyingine, utakuweka kwenye nafasi ambayo Mungu alikusudia. Na nikwambie hicho unachokifanya yamkini umekifanya robo tu, bado hatujaanza kufanya kwa viwango vya kimungu. Ni mpaka tumekutana na ufunuo. Utashangaa capacity iliyoko ndani yako ni kubwa sana. Utashangaa ujasiri ulioko ndani yako ambao Yesu ameuwekeza, ameutengeneza kwako ni mkubwa sana. Utashangaa nguvu ni kubwa sana. Utaanza kutembea na kutembea na kutembea. Utashangaa mawazo ambayo makubwa Mungu anaachilia ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekutana na ufunuo, na ufunuo ukakuweka kwenye nafasi. Ufunuo wa Yesu ni nani? Ukakuweka kwenye nafasi. Paulo akalihubiri Injili kwa mzigo na kwa namna ya ajabu. Ufunuo una tabia ya kukuweka kwenye nafasi. Kutoka 3 mlango ule wa Kutoka 3 mstari wa 6, Kutoka 3 mstari wa 6 hadi wa 15. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia tena, nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanya wazee wa Israeli. Sorry, mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani nataka tukione hapa watu wa Mungu? Nimesema ufunuo wa Mungu ni nani kwako, au wa Kristo ni nani kwako? Unapoachiliwa ghafla unajikuta unaanza kuwekwa kwenye nafasi ambayo Mungu alitaka uitumikie. Tukisoma hizi habari hapa tunamwona Musa. Musa, kwa wasomaji wa Biblia tunajua kwamba alizaliwa kipindi ambacho ulimwengu wa roho ulikuwa unajua wana wa Israeli watakuwa waondoke Misri. Na Farao akaamua kuwaua watoto wote wa kiume wa Waebrania. Lakini Mungu akampreserve Musa na Musa akakulia kwenye familia ya Farao. Sitamani kuelezea sana huko, lakini nataka niseme hivi. Musa alipokuwa akafika miaka 40, aliona si vema kuendelea kukaa kwenye jumba la Farao. Alienda, ule wito ulianza kuchemka ndani yake. Akakuta ndugu zake wawili, Mwebrania anapigana na Farao, akawaamua afu akamuua Misri. Walikuwa wanapigana na Misri, akamuua akamfukia kwenye mchanga. Kesho yake akuta Waebrania wanapigana wawili. Alipoambia wakamwambia, wewe ni nani mpaka utuamue? Musa akakimbia akaenda nyikani, kwa sababu habari zilimfikia Farao kwamba huyu kijana uliyemlea huku nyumbani kwako jana kaua, kisha muua Misri mmoja, atakuja kuangamiza. Kwa hiyo Musa alikimbia akaenda jangwani. Alipoenda kule akakaa kule tena miaka 40. Wito umeanza kufanyika kwake akiwa na miaka 40. Kakimbia akaenda kukaa jangwani miaka 40 hadi akaoa mke akazaa na watoto, akawa anachunga kondoo wa baba mkwe wake anaitwa Mzee Yethro. Sasa hii siku hapa tunaosoma Kutoka 3, Mungu anamtokea Musa katika kijiti kilichokuwa kinawaka kwenye kichaka, hakikuwa kinateketea. Musa akasema nitageuka niyaone mafunuo haya, nione maono haya. Alipoanza pale, mara Mungu anamwambia vua viatu vyako, maana mahali unapopakanyaga ni patakatifu sana. Alafu anaanza kumwambia Musa, ninakupa kazi. Ni hivi, alipata ufunuo. Mungu alijifunua kwake kupitia ule utukufu wa kwenye kile kijiti. Alafu akamwambia vua viatu vyako. Wakati wote Mungu anapojifunua kwako, hata kuruhusu uendelee kutembea kwenye mapenzi yako, atakwambia vua viatu vyako, vua kile unachokifanya, kile ulichokuwa unakifanya, labda ulikuwa unakifanya ndivyo sivyo. Mungu ni mzee wa kupangua pangua, atapangua, atataka usimame kwenye kile anachotaka. Akamwambia vua viatu vyako. Musa alipotia akavua, akaanza kumpa maelekezo. Alafu anamwambia nitawaambia wewe ni nani. Anasema mimi ni niko ambaye niko. Kumbuka anamwambia mimi ni Mungu wa Isaka, Yakobo, Ibrahim, Isaka, Yakobo baba zako. Kumbuka kina Musa wamezaliwa huku Misri. Hawamjui Isaka, hawamjui Yakobo, hawamjui Ibrahim. Wanasoma kwenye historia tu. Leo hii Mungu anajifunua kwake. Can you imagine ingekuwa Mungu hajajifunua kwa kiwango kile? Si angesema huyo Isaka ni nani? Huyo Ibrahim ni nani? Alafu anamwambia nitasema ni nani? Anasema mimi ni niko ambaye niko. Mpaka Musa apate ujasiri wa kwenda kuanza kumobilize wana wa Israeli kutoka Misri, alikuwa amekutana na ufunuo. Na ule ufunuo ulimfanya nguvu ya kuogopa iwe chini kuliko assignment iliyoko juu. Kuna mtu naongea naye hapa hajaelewa. Ni hivi, Yesu anapojifunua kwako, ghafla kazi anayokupa kuifanya huwa inakuwa na nguvu kuliko mazingira unayopitia. Wito alioweka ndani yako unakuwa unachemka, unapiga kelele kuliko vikwazo unavyoviona.
Musa ni yule yule aliyekuwa amekimbilia jangwani, lakini alipokutana na ufunuo wa Kristo, alipokutana na Mungu katika kile kijiti, na Mungu akasema naye akamwambia vua mapenzi yake. Ni Musa huyo huyo aliyevikwa ujasiri, akaenda kuanza kumobilize kuondoa wana wa Israeli Misri. Kuna mambo unayaogopa kuyafanya kwa sababu hujakutana na ufunuo wa Mungu ni nani kwako. Hujakutana, Yesu hajajifunua kwako ni nani. Akijifunua kama alivyojifunua kwa Petro, utaacha kuvua samaki, utaanza kuvua watu. Na tena nataka niwaambie watu wa Mungu, thamani kubwa ya maisha yetu iko kwenye kuwekeza kwa watu. Kuna watu ni mabingwa wa kuwekeza kwako, mume wako, watoto wako, mke wako. Si vibaya kwa sababu Mungu ametupa familia as a source. Lakini Mungu anataka uanze kuimpact familia yako, utoke hapo uanze kuimpact watu wengine. Maana kwenye Wafilipi anasema mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali ajishughulishe na mambo ya wengine. Kama ambavyo Yesu alikuwa mtii hata mauti, alijishughulisha na mambo mengine. Alafu anasema ndio maana alipokufa akafufuka, Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Anasema na kwa jina hilo kila goti litapigwa, litakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Unapokutana na ufunuo wa Yesu ni nani kwako, anakutoa kwenye umimi, anaanza kukupeleka kwenye sisi, anaanza kukupeleka kwenye wao, anaanza kukufanya uanze kutumika kwa ajili ya watu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ukianza kutumika kwa ajili ya watu na ufalme wa Mungu, ndipo heshima yako inapokuja, ndipo utakapoanza kupewa jina lililo Kuna wale waimbaji walisema ya kwamba umenipa jina. Nani yule aliimba? Dr. Ipiana anasema, Baba ninakushukuru, umenipa na jina, umenipa na jina. Kwa nini? Jina linakuja pale unaposhifti kutoka kwenye kutumikia mambo yako kutumikia mambo ya Mungu, kutumikia ya wengine ambao Mungu ameweka ndani yako. Na ukifika hapo ni lazima kuna ufunuo wa Mungu utakuwa umekutana nao. Na ule ufunuo sasa utakupa nguvu ya kutembea kwenye assignment. Tumalize na Isaya 6:1-8. Kesho tutaendelea na pointi nyingine. Naona hili somo letu kwa kweli. Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti vikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, na ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafu wale akaruka, alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya Nabii Isaya. Nabii Isaya tunaona neno lasema katika mwaka aliokufa mfalme Uzia, Isaya alimwona Bwana. Na hakumwona kwa namna ya kawaida. Mungu alijifunua kwake. Anasema aliona utakatifu wa Mungu, aliona jinsi ambavyo maserafi wanainama, wanainuka, wanasema mtakatifu, mtakatifu. Anasema aliona maserafi kila mmoja akiwa na mabawa sita wanainama mbele za Mungu, wanasema mtakatifu, mtakatifu. Alimuona Mungu kwa utakatifu wake. Alifunuliwa Mungu katika viwango vyake vya utakatifu. Ghafla akajigundua yeye ni mtu mwenye midomo michafu na anakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Anaposema wakati mfalme Uzia alipokufa, kumbuka Uzia ni mfalme ambaye alinyajisi madhabahu baada ya yeye kupanda pale kutaka kufanya kufukiza uvumba au kufanya ibada kama makuhani. Katika Agano la Kale alizuiliwa, lakini akafanya. Kile kitu kiliondoa uwepo wa Bwana kwenye lile eneo, kwenye Israel, kwenye Yuda. Kuliondoa uwepo wa Bwana.
Kwa hiyo hata manabii waliokuwa kule kina Isaya walikuwa wana operate, kwa sababu Isaya ameandika Isaya 1 mpaka Isaya 5. Lakini kwenye Isaya 6 anasema nalimuona Bwana. Hii nalimuona Bwana anayosema hapa ni ufunuo alioupata mara baada ya mfalme Uzia kufa. Sasa anapopata Yesu au Mungu anapojifunua kwake, anagundua Mungu ni mtakatifu sana, kiasi kwamba anasema ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Kama ambavyo Peter au Petro alimwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Ukiona mtu anajibusti, ukiona mtu anajiinua, bado kuna ufunuo hajaupata. Siku zote Mungu akijifunua kwetu tunajionaga mbele zake tumepungua, tunaona kabisa tu wenye dhambi, kuna kitu kimepungua kwetu. Ndivyo Isaya alivyojiona, na alipojiona hivyo, Mungu akasema ndio, najua sasa umeshapata ufunuo kwangu mimi ni nani. Neno la Mungu linasema akachukua kaa la Roho Mtakatifu, kaa la moto kwenye madhabahu, akamtakasa kinywa chake. Alipotakaswa tu Mungu anasema ni mtume, na anasema nitume mimi. Kwa nini mwanzoni hakusema nitume mimi? Alikuwa hajakutana na ufunuo. Na alipokuwa hajakutana na ufunuo, alifanya kazi kikawaida. Alipokutana na ufunuo akagundua kwamba ile kazi ya Mungu anafanya ndivyo sivyo. Ghafla anapotakaswa anakuwa na utayari, pamoja na yeye kusema niko nimezungukwa na watu wenye midomo michafu, nimezungukwa na changamoto mbalimbali. Alipotakasa kinywa chake kwa kaa la Roho Mtakatifu, ghafla alivaliwa na nguvu. Mungu anasema ni mtume nani? Anasema nitume mimi. Kuna vitu ambavyo Mungu akishajifunua kwako utasema here I am, nitume mimi Bwana. Oh, ninatamani asubuhi ya leo umsihi Bwana ajifunue kwako kwa upya ili uanze kusimama katika kile alichokuitia. Kesho tutaenda kujifunza kwa habari ya ufunuo wa Yesu ni nani kwako, unavokupa ngazi nyingine ya mamlaka, unakupa ngazi nyingine ya mamlaka. Hapa tulikuwa tunamalizia namna ufunuo wa Kristo ni nani unavyokuweka kwenye nafasi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana. Ninasema asante kwa namna ambavyo umetembea nasi. Baba, ninaomba ukajifunue kwa upya kwa watoto wako. Jifunue kwa upya kwa vijana. Jifunue kwa upya kwa wamama na wababa na wakaka. Jifunue kwa upya kwa mabinti, e Bwana. Tumeshindwa kutembea katika wito uliotupa kwa sababu hatujakutana na ufunuo wako. Ninaomba ukajifunue kwa kila mmoja anayekutafuta asubuhi ya leo, akapate kukuona kwa namna tofauti, ili ukamsimamishe katika nafasi uliyomkusudia. Katika jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume na nguvu za giza zinazoshika fikra za watu, zinazoshika fahamu za watu na kuwazuia kusema ndio kwako na kuwazuia kukubaliana na kile ambacho unasema nao. Katika jina la Yesu naangusha hizo ngome, naangusha hizo nguvu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana, hata saa hii watoto wako kadha wa kadha wanaenda kutoa sadaka, naomba ukawabariki, ukawainue, ukawakumbuke e Bwana, usimpungukie hata mmoja wetu. Tembea nasi e Bwana katika siku ya leo, usituache mfalme wa wafalme, tukaone nguvu zako, tukaone baraka zako katika jina la Yesu popote tunakopita. Baba, ninaomba neema yako ikawe pamoja nasi, ukatubariki tuingie hapo na tutokapo, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametufikisha mwisho wa kipindi hiki, na unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388 na 0712 42 0714 60 72 42, 0714 60 72 42 ni namba ya Tigo. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Kumbuka sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amen.